Kwa sababu yupo, nasema kwa sababu ya namna nilivyoona. Mimi nimeingia hapa mwaka 2021 ndio nimeletwa hapa nikihamishiwa kutoka Kahama. Natoka kwenye majimbo ya wabunge wasomi. Yes no, yes no, yes no. Nimekuja kwa mbunge wangu hapa, wanasema hakusoma, lakini ndiye aliyetekeleza ahadi zake alizoahidi kwa wananchi kwa kiwango kikubwa. Kumbe utekelezaji wa mambo haya ya wananchi sio elimu, yanataka connection. Mheshimiwa mbunge, kwanza nikushukuru kwa kutoa hizo milioni 8 kwa ajili ya hili soko. Na hili soko natamani liwe zuri, na mimi nitakuja sana hapa.
Sisi wana Mikese tumepata bahati sana katika kumjengea mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa mbunge ametupenda sana wana Mikese. Mara nyingi ametusaidia, lakini huwa sipendi kuzungumzia utekelezaji wa maeneo ya mbali wakati bwana amefika kila eneo. Hapa hapa tulipokanyaga Lukole, mheshimiwa mbunge huyu katupa milioni 2. Vile vibanda mnavyoviona pale. Ukitoka tu hapa katibu, angalia kushoto, na kisasa ni hela ya huyu bwana, mfuko wake wa mfukoni milioni 2. Katupa milioni 2 hiyo shule yetu ya chekechea, shule yetu ya Mkondo iliyojengwa hapo, mfuko wake tena wa jimbo yeye milioni 2 na laki mbili. Lakini katupa tena hapa milioni 8. Yaani hakuna kitongoji kilichotumia pesa mfuko wa jimbo vizuri toka amekuwa mbunge kama Lukole. Kwa kitongoji kimoja.
Mama Samia oye! Babu Tale oye! Mheshimiwa Katibu, mengi sina, tunaomba utupe salamu za Mheshimiwa Rais, za mkuu wetu wa mkoa na katibu wetu wa mkoa. Hawa wakina mama na kina baba unaowaona hapa, hizi kura zote ni za Mheshimiwa Rais.
Kweli kabisa.
Mheshimiwa mbunge, kwanza mimi cha kwanza nikupe shukrani. Katika mbunge tuliopata jembe, wewe ni nambari moja kwa jimbo letu la Morogoro vijijini. Halafu pia mimi nimeoa ujue kwenu, kwa wewe shemeji yangu wewe.
Si unaona nina shemeji hapa hapa.
Katika mheshimiwa wabunge waliopita hatujapata bahati kama ilikuwa ya kwako. Tumepata mbunge kijana, mbunge mwenye kuelewa wafanya biashara katika jimbo lake wana matatizo yepi. Tatizo la kwanza tulikuwa nalo ambalo ni hili la vibanda, lakini ukakaa ukaliona pamoja, ulipewa maneno ya hapa na pale, ndio changamoto za uongozi. Hata kwenye nyumba yako uongozi lazima uwepo na ni changamoto, lakini ukazeka hapa ukasema mimi lazima nitatimizia tu, na kweli juhudi tushaziona, pesa tushazipata, mimi na sasa tushazipata. Sitazungumza sana zaidi ya kukupa wewe shukrani, japokuwa sina cha kukupa kitu cha aina yote, lakini shukrani zangu Mwenyezi Mungu atakuongezea baraka.
Amina.
Pale tunapofanya jambo letu, tunapoona hapa kidogo pana mapungufu, sisi tunakuona. Sisi tunakuona. Hawa wote walikuambia ndo wafanya biashara wako wa kitongoji hiki na wa eneo hili, na sio hawa watu wengine wametoka.
Bwana Kimbeo, ile soko ile juzi tulibadilisha jina.
Jina kwa mwenyewe jina hili.
Babu Tale Market.
Babu Tale Market.
Sisi tunashukuru kwa hicho unachotaka kutufanyia, najua kitafanyika kwa sababu kishafika kwenye kijiji chetu. Tunashukuru sana, hatuna cha kukupa ila Mungu atakulinda.
Akubariki.
Shukrani kwanza, Mungu amlinde, kesho afanye vingine vyema.
Vingine zaidi ya hivi.
Asante sana.